Serikali imetangaza kuimarika kwa taasisi za kiufundi nchini. Hii ni baada ya idadi ya wanafunzi kuongezeka maradufu kwenye taasisi hizo. Aidha, mashirika ya kimataifa yanaendelea kuwapa mafunzo ya kutia weko au kuunganisha vyuma katika viwango vya kimataifa. Crispin Otieno na taarifa hiyo.
Katika mojawapo ya juhudi za serikali kuhakikisha kwamba sekta ya uzalishaji nchini imeimarika, vyuo vya kadri vimeanza kupata mwamko mpya baada ya serikali kutangaza idadi ya wanafunzi wanaoendelea kujiunga na vyuo hivyo. Hapa ni chuo cha mafunzo anuwai cha Kisii ambapo serikali kwa ushirikiano na serikali ya Uchina wamekamilisha shughuli ya mafunzo kwa mahafala hawa 20 katika kozi ya kutia weko, yani kuunganisha vyuma.
We've embarked on advancing the welding field, and our trainers have been trained to international standards, and therefore from now henceforth students who undergo these trainings will be competent to an international standard.
Mahafala hawa 20 wanaofuzu siku hii ya leo wana jukumu la kuhakikisha kwamba nao pia wamewafundisha katika taasisi za kiufundi nchini ili kuboresha sekta hii ya kiufundi inayojumuisha hata akina dada.
Today we witnessed a professional female trainer in welding who will now encourage more females and women in training and enterprise to take up the skill.
Each and every trainee who has gone through it, they can actually carry out very good training. This may not be the end if the government wishes, because there is still more other levels.
Jeffrey Wan ni mmoja wa waadhiri kutoka Uchina katika chuo hiki.
I would like to express my grateful to the owner, Ministry of Education of Kenya, give us the opportunity to contribute our energy to female vocational training.
Huku serikali ikipania kuinua sekta ya uzalishaji nchini, taasisi za anuwai kwa sasa zinalengwa ili kuwapa mafunzo vijana kuhakikisha kwamba sekta hii muhimu imeweza kukua kiuchumi. Nikiripotia runinga Citizen nikiwa kaunti ya Kisii, mie ni Crispin Otieno.